Hivi leo tukianza na gazeti la Mtanzania, lenyewe limebeba habari kubwa inayosema utata mdororo wa mizigo bandarini, kamati ya bunge yaingilia kati sakata hilo. Habari nyingine anasema risasi zarindima makao makuu ya CUF Dar, na Mama Teresa atangazwa mtakatifu. Gazeti la Majira, CUF waijibu kauli ya JPM, ni habari ambayo imebeba gazeti hili na ikiendelea kusema kuwa wadai Seif. Gazeti la Majira, wadai Seif analipwa stahiki kwa mujibu wa katiba, wanachama wa mpinga Mtatiro, vurugu zaibuka. CCM Zanzibar yaunga mkono hotuba ya JPM, Mwenge kutembelea miradi ya bilioni 7.7 Manyara, mwanamke adaiwa kubakwa, vurugu za wafugaji wakulima Pwani. Gazeti la Habari Leo habari yake kubwa anasema Mwakyembe, mafisadi wachochezi kukiona, asema sheria zimeiva kuwabana waovu wote, katiba mpya, sheria kupata taarifa vya nukia. Vijana 7170 waliopitia JKT waula, bandari ya Dar yapaisha mapato TRA. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, kizimbani kwa mauaji ya dada wa bilionea Msuya, aunganishwa na mke wa Msuya katika kesi hiyo ya mauaji. Habari nyingine, CCM Zanzibar yampa tano JPM. Katika gazeti la Tanzania Daima, wafuasi wa Lipumba wakinukisha, polisi yakatwa mtama akizuia vurugu, CUF watoa hoja 9 kumjibu JPM. Habari nyingine anasema mfanyabiashara aunganishwa kesi ya dada wa bilionea Msuya, na padri amshukia Magufuli asema hata Mungu anakosolewa sembuse viongozi wa Tanzania. Ni habari inayopatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Jambo Leo, kauli za Magufuli za koleza mpasuko Zanzibar ni kuhusu uhusiano wa Dr. Shein Maalim Seif, wasomi wasema alipaswa kuwakutanisha. Habari nyingine, mambo matano kutikisa bunge, DC afyeka posho za madiwani, serikali yauza kijiji kwa mwekezaji, na Mama Teresa atangazwa mtakatifu. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein Zanzibar mpya inakuja, asema gesi mafuta kubadili maisha ya wananchi, awaonya watakaozorotesha bandari mpiga duri. CCM waunga mkono hotuba ya JPM. Na tukiangalia gazeti la East African Business Week lenyewe lina habari kubwa inasema Rwanda yaungana na Kenya kusaini makubaliano na Ulaya. Rwanda na Benin zathibitisha kumuunga mkono Kim. Na Tanzania yatoa muda usiozidi miaka 3 kwa ajili ya ujenzi wa relwe. Gazeti hilo la East African Business Week katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema shirika la nyumba Uganda lalenga kujenga nyumba 5,000 hadi ifikapo 2020, na nchi za kanda ya Afrika Mashariki yani Eastern African Power Pool kukutana Arusha. Na tukiangalia gazeti la Daily News lina habari inayosema huduma bure za kisheria zaja, ni baada ya serikali kukusudia kuwasilisha muswada bungeni, lengo la muswada huo likiwa ni kutoa fursa ya upatikanaji huduma bure za kisheria kwa watu masikini. Habari nyingine inasema trilioni 1.15 za kusanywa wakati mamlaka ya mapato ikipita lengo. Sudani Kusini kuwasilisha nyaraka leo na kujiunga rasmi na EAC. Na sasa tuangalie habari za michezo tukianza na gazeti la Daily News. Habari yake kubwa inasema Manula aacha alama Nigeria. Khalsa A TPDF zapata ushindi muhimu katika mchezo wa hoki. Gazeti la Zanzibar Leo, Nasra ataja 18 wa Zanzibar Queens, Miami ya mbeba mbuzi na KVZ ya apa kufa na ubingwa Salama Cup kuanza Septemba 18. Gazeti la Jambo Leo, Manula aacha gumzo Nigeria, Julio matokeo yalipangwa mapema. Gazeti la Tanzania Daima, Omog sina shaka na washambuliaji wangu, beki aliyeanguka bafuni aanza mazoezi. Stand United yaanza kuonja ushindi VPL. Na gazeti la Uhuru, kiungo amtesa Pluijm, judo kurindima da. Na habari nyingine anasema Beckham amfunda Wilshere. Gazeti la Habari Leo, Yanga yalia kukamiwa, Stars kusota miaka 39, Zanzibar watangaza timu yao ya wanawake. Na tukiangalia gazeti la Majira, Yanga kumsajili Kante, Azam yaendelea kuvuna vijana da. Gazeti la Mtanzania, Omog atabiri neema Msimbazi. Lil Wayne atishia kustaafu muziki. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa lenyewe lina habari kubwa inasema vita kuidhamini Yanga yazidi kunoga, mabenki hoteli za kitalii za jitosa kumwaga mkwanja, na Aishi Manula gumzo Afrika, na Ndemla habari nyingine apiga bao la kideoni Dodoma, mashabiki wa Pagawa wamtaka kikosini. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari yake kubwa anasema kilaza falsafa za mnyima ulaji Van Gaal Ubelgiji, Nadal Williams wazidi kuchanja mbuga US Open, na baada ya Mkhitaryan Man United kumkosa Bailly. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.